Awali yote tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kujalia kufika katika uwanja huu wa mazoezi. Kama unavyoona vijana wako wanaendelea na mazoezi, tunaandaa program kwa ajili ya finali, kwa sababu unajua hii ni finali. Finali ni mechi ya mwisho, kwa hiyo lazima uwe na mkakati wa kuicheza hiyo finali. Kwa hiyo ndio tuko kwenye maandalizi ya mwisho kwa ajili ya hiyo finali. Kiujumla maandalizi yako vizuri na sisi tumejiandaa kwa finali, mengine tunaachia dakika 90 ziamue. Mimi naona wako sawa. Swala unajua mashabiki anavyoona ni tofauti na mtu anavyoona kiufundi. Mchezaji hawezi kucheza kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 90 katika mechi crucial kama ile ukategemea atakupa kile ambacho unategemea kukipata. Ndio nusu finali, kwa sababu sisi tulicheza kwao tukapata matokeo, wapinzani wetu wamekuja kwetu walikuwa wanataka ile mechi. Kwa hivyo vipi nini kitatokea, ndio hali kama ile. Lakini kikubwa nashukuru kwamba tulipambana tukatoka draw na hatimaye tumefuzu kwenda kwenye finali. Lakini sio swala la kukata pumzi, hilo nakataa. Mimi kwa kweli kwa jinsi nilivyoiandaa timu sina wasiwasi. Ni kuwakaribisha tu watu wa Iringa waje washuhudie finali iliyo nzuri na kutayarisha timu bora, kwa sababu ni timu bora katika makundi mawili. Lakini kubwa kuliko yote ni washukuru viongozi wa TANESCO. Kusema kweli, toka nimeanza kufundisha mpira sijawahi kupata ushirikiano mkubwa kama ambao unaupata sasa hivi kwa hao viongozi wa timu ya TANESCO ya Iringa. Kusema kweli, kama wataendelea hivi, hawa ni chachu ya maendeleo ya mpira wa Iringa na tutegemee mabadiliko makubwa kupitia timu hii, kwa sababu kuna timu ziko nyingi hapa Iringa lakini mwendelezo haupo. Lakini kwa timu ya TANESCO naona ni tofauti, na nimejifunza mengi tulivyocheza FA Shinyanga. So kweli tupo ushirikiano kila kilichokuwa kinahitajika ndani na nje ya uwanja, isipokuwa matokeo hayakuwa rafiki kwetu. Kwa hiyo mimi nitoe wito kwa wapenzi wa soka wa manispaa na mkoa wa Iringa, wa support wa viongozi, tutafika mbali na hii itakuwa ni mwanzo wa kuwa na timu bora yenye maono ya mbali kuliko timu zote za mkoa wa Iringa. Karibisha wote waje waone vijana wao, waje waone timu zao na hasa timu ya TANESCO kwa maandalizi ambayo tumeyafanya. Mimi naamini tutakuwa na mchezo mzuri, tuziache dakika 90 ziamue.